Mbele tukielekea Iran ni kwamba watu 176 wamepoteza maisha kwenye ajali ya ndege iliyotokea leo alfajiri katika mji mkuu wa Iran, Tehran.
Ndege hiyo ya Ukraine ilianguka dakika chache baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Imam Khomeini mjini Tehran na ilikuwa imepangiwa kwenda mji mkuu wa Ukraine, Kiev.
Msiba mwingine umebisha hodi nchini Iran. Watu 176, wengi wao wakiwa raia wa Iran, wamefariki kwenye ajali ya ndege mapema leo alfajiri. Ndege aina ya Boeing 737 ya shirika la kitaifa la ndege la Ukraine iliondoka muda mfupi baada ya saa 12 alfajiri na kuanguka dakika 8 tu baada ya kupaa. Msemaji wa shirika la usafiri wa anga la Iran, Reza Jafarzadeh, amesema aghalabu ya waliofariki dunia katika ajali hiyo ya alfajiri ni raia wa Iran. Amesema abiria wote 167 na wahudumu 9 wameaga dunia katika ajali hiyo na kwamba ndege hiyo ilikuwa ikielekea katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Video ya simu inaonyesha ndege hiyo ikiwa imeshika moto ikiwa angani na kisha kulipuka kabla ya kuanguka. Serikali za Iran na Ukraine zimesisitiza kuwa hakuna uhusiano wowote wa ajali hiyo na matukio yanayoendelea kushuhudiwa kuhusiana na uhasama wa Iran na Marekani. Hitilafu za kimitambo zimetajwa kuwa sababu kuu ya kutokea ajali hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imesema Wairani 82, raia 63 wa Canada, raia 11 wa Ukraine, raia 10 wa Uswidi, raia 4 wa Afghanistan, raia 3 wa Uingereza na raia 3 wa Ujerumani wameangamia kwenye ajali hiyo. Shirika la Hilali Nyekundu la Iran limeendesha shughuli ya kukusanya mabaki ya waliofariki mchana kutwa.